Amri ya kiutendaji iliyosainiwa na Rais Donald Trump hivi karibuni dhidi ya wahamiaji nchini Marekani haiwahusu moja kwa moja wanafunzi kutoka nchi nyingine wanaosoma Marekani, lakini imesababisha hali ya wasiwasi na mashaka kama wataruhusiwa kubakia nchini na kufanya kazi baada ya kumaliza masomo.
This afternoon, I'll sign a proclamation declaring the month of May to be Older Americans Month. I don't know if I'm in that category.
Ifuatayo ni ripoti ya Aline Barros inasomwa na Patrick Nduwimana.
I have a feeling I am.
Masomo ya wanafunzi kutoka nchi nyingine wanaosoma Marekani yameathiriwa na janga la korona. Wahitimu waliomaliza masomo hivi karibuni na kuomba vibali vya kufanya kazi kwa muda wana wasiwasi kwamba huenda mchakato huo usifanyike kwa wakati huu kwa sababu maombi yao hayajashughulikiwa.
And I get the news alert, the email alert.
Nilipopata taarifa kwamba Rais Trump atasaini amri dhidi ya wahamiaji kwa muda, nilichanganyikiwa na kushindwa kujua la kufanya bila la kujua litakotokea baadaye.
Azim alituma maombi ya kutaka kufanya kazi inayohusu kozi aliyosomea kwa muda wa miaka 3.
So when I apply for jobs, right?
Kwa hivyo ninapotuma maombi ya kazi na kuwa sina uhakika wa mambo mengi yanayohitajika kama kibali cha kufanya kazi.
Serikali ya Marekani ilisitisha shughuli ya kutoa viza kwa wahamiaji mwezi mmoja uliopita kwa sababu balozi zote za Marekani zimesitisha shughuli zake kutokana na janga la korona. Na wakati usafiri wa ndege umesitishwa, ni vigumu kwa wanafunzi kurejea nchini mwao.
We'd been having calls about this.
Tumekuwa tukipokea simu kuhusu swali hili kwa muda wa mwezi mmoja sasa, hasa kuhusu wanafunzi ambao walikuwa wamesajiliwa kwa masomo mwaka huu wa 2020 endapo watakuja.
Hamlin anasema kwamba endapo Rais Donald Trump ataongeza muda wa amri ya kuwazuia wahamiaji, itakuwa na athari kubwa kwa elimu ya juu ya Marekani. Watafiti wanatabiri kwamba idadi ya wanafunzi wanaojiunga katika vyuo itapungua kwa asilimia 15. Idadi ya wanafunzi kutoka nchi nyingine wanaotaka kusoma Marekani pia itapungua kwa asilimia 25. Hii ina maana kwamba vyuo vikuu vya Marekani vinaweza kupata hasara ya dola bilioni 23.
One of the unfortunate aspects of this is
Bahati mbaya ni kama hatuwezi kuwasajili wanafunzi ambao viza zao hazijaidhinishwa kusoma wakiwa mahala walipo. Hawawezi kusajiliwa kwa masomo hadi watakapopewa viza.
Kwa wahitimu wa juu kutoka nchi nyingine, wanapomaliza masomo yao wanastahili kupata viza inayoitwa H1B inayowaruhusu kufanya kazi wanapomaliza masomo yao.
They are really going to be shut out because if you're
Hawataruhusiwa kufanya kazi kwa sababu kama huwezi kupata viza ya H1B baada ya masomo, unahitajika kurudi nchini mwako.
Azim ana matumaini kwamba maombi yake ya kutaka kujifunza kikazi yataruhusiwa ifikapo mwezi Juni.
After OPT, like
Baada ya masomo ya kikazi, nina matumaini kwamba nitaruhusiwa kufanya kazi ili nipate uzoefu wa kutosha na kuomba viza ya H1B mwaka ujao.
Wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kuongeza muda wa viza zao wanatakiwa kurudi nyumbani baada ya siku 60. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.